Tukaenda birthday yake. So vile tulienda birthday ilibidi tuka sleep. Actually, yes, mi na cheat.
Bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kawaida tumekuja na ile show yetu ya Couple Loyalty Test. Nikiangalia pale nimeona majamaa wawili wametoka wakiwa pamoja, wameshikana mikono hivi wanatembea, nikidhani ni wapenzi. So nataka niwafike pale niwachangamkie, nione kama wanapendana ama vipi. Anyway, nataka unifuatilie na make sure you subscribe to my channel at Brighton Thee PL. Anyway, let's go. Yo, nyajeni, mkoaje?
Poa poa. Poa. Poa.
Mimi najulikana kama Brighton Thee PL na leo nimekuja na show inajulikana kama The Lord Couple Test. Unajulikanaje bro?
Mi najulikana kama Silver G.
Unajulikana kama Silver J.
Eh.
Unakaa msanii bro?
Yeah, mi ni msanii.
Wewe ni msanii, unachapa ngoma gani ama unafanya kazi gani?
Mm. Bongo Flava.
Unafanya Bongo Flava msi.
Yeah.
Oh my goodness, that is really good bro.
Yeah.
Na huyu ni manzi yako bro?
Yeah.
Oh my goodness, unaitwaje?
I'm Rexy.
Anakaa Vixen bro.
Yeah.
Nimesikia hilo jina nikasema we, sawa, hii mambo tutajua. Anyway, tuseme like you are dating
Tumedate for 3 months.
3 good months bro.
Yeah.
So acha niulize mwanadada, mmedate ama mna date?
We are dating
So like mmedate for how long?
for like 3 months. Venye amesema.
3 good months.
Yeah.
Okay, niulize nani ali approach mwingine akaanza kumkatia, like tuseme unajua mimi nakwanga nimekufia chini ya maji, kitu kama hiyo.
Ni mimi bro.
Tuseme sasa wewe ni fisi mbaya.
Sana.
Unasema sana bro na eh? So like jamaa wako ni fisi, si ndio?
Yeah, he is.
Bro, unajulikana kama wewe ni fisi bro.
Mm.
Eh? Kama nzi yako nakujua wewe ni fisi mazi. Hiyo test yetu itapita kweli?
Yeah, itapita.
Bro, itapitaje na wewe ni fisi mbaya?
Aha, itapita tu.
So like unamjua yeye ni fisi yani.
Like kupatana na mimi cause siwezi sema like ni mimi peke yake ameona, maybe ameona wengine.
Like yes, si fisi kukatia mademu yani.
Yeah.
Lakini anakupenda, si ndio?
Yeah, ananipenda.
Like tuseme sasa wewe unampea percentage ngapi ya mapenzi, like out of 100 umempea ngapi?
Like 10.
10%. Only that.
Yeah, 10. Yeah.
Mapenzi yako jo bro. Like umepea demu yako mapenzi, like which percentage of love umempea?
Bro, 20.
20%. You guys, wazee, mnanibamba mbaya. So like umempea 10 na huyu 20. So tuseme like percentage yenu ukiweka pamoja inakuwa 50. Si ndio?
Mhm.
Ni that unaniangusha aje? Ama bro, demu yako apendi hesabu bro.
Na?
Ah, ni kama hakuwa anapenda hesabu, si ndio?
Sasa hapo sijui.
So like tuseme sasa hiyo the rest 70% umepea nani?
Ah, me myself and my yeah, mimi najipenda.
So unajipenda kuliko be wako.
Yes, I love myself so much.
Ah, bro, wewe unapenda nini sana bro?
Yeah?
Wewe unapenda nini sana?
Kupenda.
As in like what do you love most? Unapenda demu yako ama unajipenda sana ama unapenda watoto wako wenye utakuja kuzaa labda?
Mi nampenda.
Unampenda.
Yeah.
Na umempea mbao bro. Eh?
Ah,
So like kila mtu ako faithful ama kuna vile mnacheza chini ya maji? Najua nyinyi wasanii mapenzi yenu nyinyi wasanii hatuyajuangi vizuri. Acha nianze na mwanadada. Ukienda pale ku Vixen, like tuseme umeitwa ngoma ya Willy Paul, wakati unaenda ku Vixen, like una crushanga wanaume wengine pale ama you are being faithful kwa mwanaume wako peke yako?
I'm being faithful cause ina haja gani niende kucrushia wanaume wengine na najua niko na mwanaume na nampenda.
So it's like you want to say that mwanaume wako kwa game ako fiti mbaya.
Yeah, ako sawa.
Ako fiti? Bro, unajiamini kwa game?
kabisa.
Eh, oh God. Wewe ni mtribe gani bro?
Bro, mi ni Mkamba.
Wewe ni Mkamba. Eh, kama unajuanga hiyo game bro, singesema Mkisii bro. Eh?
Ah, hapa.
Anyway, so like just like niulize, kila mtu anaweza access simu ya mwingine ama kuna ile privacy, kila mtu anacheza na simu yake, yani kitu kama hiyo?
Ah,
Acha niulize mwanadada, nimeona hilo swali limekulemea bro. Niulize, simu mna share ama kila mtu na simu yake?
Me, I always share.
You always share your phone with your bae.
Yeah.
Bro, simu yako mwanadada wako, bibi yako, yani tuseme ni bibi yako, hamjaona official, si ndio?
mm, eh, yeah.
Tuseme your girlfriend anashikanga simu yako ama kuna ile restriction anaweza akafikia simu yako bro?
Hapana, shikangi simu yangu.
Ashikangi.
Yeah.
Kwa nini bro?
Hamna, yani.
Acha nimuulize mwanadada ndo aniambie vizuri. Mbona boy wako hapendi ushike simu yake?
I don't know why, but it's obvious to me ni sawa cause pia mimi sifai kushika simu ya my bae for what reason, of which namtrust, I'm faithful, so pia namwamini.
Oh my goodness bro. Demu wako anakutrust mbaya.
Yeah.
So leo like nataka ni tuongeze trust yake yani kabisa. Leo nataka ashike simu yako, aiangalie vizuri, ainavigate vizuri in that tuone kama unamcheza chini ya maji na vile amesema anakutrust, tuone kama trust yake itakuwa inaendelea ama itapunguka. Unaonaje akishika?
Mbona ashike?
Nile yani tunataka kujaribu tuone kama hiyo mapenzi yenu ni real, hakuna mtu anacheza mwingine kwa tuseme like kwa mapenzi yenu, mahusiano yenu yani. Tukishapata kuna mwingine anafanya hivyo, tutajua kitu tunaweza mfanyia. Uko willing tuone kwa simu ya mwanaume wako tuone like anakucheza ama aje?
Yeah, I'm willing to see cause it's for long tumedate is a few months. So yeah, naweza penda kuangalia.
So like pia wewe uko na hiyo hamu ya kuangalia simu yako, labda anafanya kazi gani pale, si ndio?
Yeah.
Bro, anasema lazima tuangalie simu yako bro. Acha nikae hapa katikati bro, ndo usimpige. Unajua naona wewe ni mkali bro. Unakaa simba yani eh?
Hapana, mi si simba.
Wewe si mkali bro. Tusema like ashai kupiga.
No, hajai nipiga. Yeah.
Like tangu mwanzo ya kudate ni challenge gani umepata bro? Acha nianze na mwanaume ndo aniambie vizuri. Unajua nyinyi mademu mnapenda kudanganya mbaya.
Challenge kuwa mingi sababu hata kama umekatia demu na ni demu wako, pia pale kando kuna mafisi wengine, kuna mamori wengine.
Just like you want to say that una feel insecure demu yako like umemtuma kwa duka, lazima uende kuchungulia hivi uone kama kuna mtu anamkatia nini.
Hapana, si lazima mi nimfuate. Yeah.
Oh, na like sasa umepitia challenge gani kwa mahusiano yenu ya mapenzi?
Okay, challenge mi yenye naweza sema nimepitia, it's like, okay, once my man ameenda work, I don't know anaendanga kufanya kazi ama kuna mahali kwingine anapitia ndo aende.
Oh my.
Yeah.
So like una feel sasa ameendaje?
Yani na feel siko sawa, yani na feel kama ako na dem mwingine nje, but sina hiyo proof bado. Yeah.
So like niulize, ashai kucheza?
No, hajai nicheza but nahofia.
As in unakuanga na hiyo feeling tu. Unakuwa na hiyo feeling like oh, bwanangu akitoka hivi akienda kazi like anataka kuona nicheze na mademu wengine mbaya.
Yeah.
Why do you feel that?
Because the love I have for him ni as in niko na love mingi sana juu yake na siwezi taka kumpoteza. Yeah.
So tuseme wewe ni yule mdem jealous mbaya.
Jealousy, yeah.
Like just imagine of this instance.
Yeah.
Like for example, umepata anakucheat, umepata na demu mwingine, unaweza fanya aje?
Kitu yenye naweza fanya, mi ni kupiga tu huyo dem.
Unaweza chapa demu vibaya sana.
Naweza chapa dem vibaya sana cause mbona ukuje uninyang'anye mwanaume wangu? As in like mbona uninyang'anye na ujui situation zenye tumepitia. Yeah.
So like ukipata jamaa wako sasa anakucheat kwa simu like anakudanganya anachat demu mwingine mwenye ujui, unaweza fanyaje?
Actually nitaumia, itani hurt sana. So it's either aniambie, it's either me ananipenda ama anapenda huyo dem na I choose between me and her, nani anataka.
Oh my bro.
Yeah.
Demu yako ni mjealous mbaya.
Yeah.
Like tukipata unamcheat bro. Anaweza fanya mambo ingine noma eh? Like sasa nikuulize bro, ukipata demu yako anakucheat unaweza fanyaje?
Bro, mi nikipata tu ananicheat, mi for real tunaachana kwa roho safi.
Mnaachana.
Yeah.
Oh my. Okay, so naomba umpe simu yako na yakupee yako, tuangalie tuone kama kuna mwenye anacheza ya mwingine chini ya maji.
Sawa
Uko ready tufanye hivyo?
Yeah, I'm ready.
Okay, exchange masimu hivyo sasa tuangalie. Leo nataka tuangalie WhatsApp, Facebook, Instagram. Yaani tuna scrutinize everywhere. Tuna navigate tuangalie kama kuna mtu ana delete messages na akidelete mimi najua ku recycle, si ndio?
Yes.
So uko ready tuangalie.
Yeah, I'm ready.
Before tufanye hivyo, kama kuna mtu unaitanga babe pale, Ni ili ujibonge, yani isiende kuleta shida milele.
No, I don't call someone babe.
It's only your man.
Yeah, ni mwanaume wangu tu peke yake.
Hey bro, unapendwa.
kabisa.
So tuanze na simu ya nani?
Bro, tuanze na yake.
Tuanze na yake.
Yeah.
Ah, tuanze na yake, tuanze na okay, tuanze ladies first, ndio bro. So songa karibu tuangalie.
Okay.
Unajua password yake ama kuweke?
Aniweke cause I don't.
Bro, mazi hivyo yani uambie demu yako password bro. Mbona hakwambii password?
I don't know why.
Washakuwekea, tuingie pale, tuanze na messages. Messages. Ehe. Fungua hapo, unaona ni Safaricom, M-Pesa. Bro, angalia mazi, ama unajitrust au cheat? M-Pesa, ehe, JC, ehe.
Bro, kwa messages
JC, JC ni beshi yake. Twende WhatsApp. Eh bro, una tense bana, una tense bro.
Ah,
Ni kama unamcheat chini ya maji na ubongi nini? Eh?
bana.
Hebu mwekea fingerprint. Bro maze, pia kama unapenda dem yako maze, mwekeange fingerprint in that akitaka ku access simu yako ana access in a very simple way, si ndio kweli?
Yes.
So like tuangalie hapo. Hebu fungua hapa. Ehe. Iko sawa. Hebu fungua hapo status, hapo kwa status. Unajua unaweza pata ameweka status na amekuhide, si ndio?
Mm-hmm.
Mhm. Hebu angalia hapo kwa status privacy. Eh, na wewe unafinya kama unatetemeka. Ah, hiyo iko sawa, hiyo itoe. Ehe, naona hakuna. Eh bro, naona uko faithful. Wazee kupata jamaa mwenye ni faithful ni inakuanga tricky bro.
Sana.
Kwani it's like wewe hujaicheza demu wako.
Mi sijai mcheza.
Eh.
Yeah.
Anyway, sasa nataka tuangalie simu ya be wako sasa.
Yeah. Anaweza angalia.
So uko ready tuiangalie?
Yeah, I'm ready.
So like mpe simu yako sasa tuangalie. Eh, bro.
Yeah.
Sawa, wewe unajua password yake ama pia hujui?
Mi sijui.
Eh, demu yako ana tense bro. Eh?
Maybe ananicheza na sijui.
Aweza akakucheza, unamcheza?
Ah, simchezi.
Bro akuchezi.
Tutaona.
Sawa, tuanze na wapi mwanadada?
Mm?
Before that, ni wapi hutaki tuangalie kwa simu yako? Naona umetense.
No, anaweza angalia anywhere.
Anaweza angalia anywhere.
Yeah, anywhere.
Okay bro, tuanze na WhatsApp. WhatsApp ndio inakuanga na mambo, sio?
Yeah.
Eh, WhatsApp ndio inakuanga na mambo. Si usonge karibu. Eh, ni kama umeboeka nini?
Yeah, sijaboeka, iko sawa.
Eh, bro, fungua. Mbona ufinyie bro? Ama nikufinyie sawa? Tuingie kwa tuanze na status privacy. Bro, natetemeka bro.
Ah, fungua yake pin, yake pin.
Ni kama unatezi demu yako anakucheza eh?
Yake pin.
Hebu tuwekee pin. Eh, iko sawa. Okay, ashafungua bro, tuende WhatsApp. So, iko sawa. Hebu kwa. Who is this you're calling sweetheart? Bro, umeona hiyo message?
Yeah.
Hebu angalia vizuri bro.
Babe, huyu ni nani?
Sweetheart ni my best friend. Tunafanya job na yeye.
Just ngoja kwanza kidogo mwanadada nikuulize. Huyo ni dem ni boy?
Ni dem.
Dem bro. Hebu fungua hiyo DP. Bro, unaona huyo ni dem ama ni boy?
Ni boy huyu.
Mbona danganya mwanadada? Mbona unaamua kudanganya boy wako wallahi?
Si jamcheat.
As in like nimeona hapa umesema ni dem. Eh? Na ninaona ni mwanaume hapa na ameweka hadi dread wallahi.
DP.
Actually, okay, kusema ukweli, yeah, ni chali. Na alikuwa ananikatia.
So wait bro. So ni chali anamkatia na pale ameandika
Ameandika sweetheart.
oh my goodness bro. Like so like anakucheza ama nini? Hebu jibonge wewe mwenyewe.
No, simcheat. Actually, that man alikuwa ananikatia. So it reached a point kuna mali alikuja kunisaidia, so I had to save him, sweetheart.
Oh my goodness bro. It's like you don't help your lady. Juu amesema kuna mali huyu mwanamume anamsaidianga, au msaidie bro.
Bro, mi namsaidia, mi nampea kila kitu. Yeah.
Anyway, hebu tuangalie messages vile wana text na yeye udem tuone kama it's like hapana. Yaani kama okay ni beshte yako. Anakuinvite aje uende sleepover?
Okay, sleepover ilikuwa birthday yake, so we had to go. Nilichukua one of my friends, tukaenda birthday yake. So vile tulienda birthday ilibidi tuka sleep.
Like au mkasleep like nikuulize hiyo siku ulienda birthday yake, uliambia boy wako unaenda kwa huyo boy kwa hiyo sweetheart wako sasa?
No, sikumwambia.
Au kuambia boy wako?
Yeah, sikumwambia.
Bro, alikwambia?
Bro, mi hakuniambia, mi chenye tu aliniambia sijui, aliniambia eti anafika mahome, shags, asalimia mother.
Oh my goodness. So alikuchezea hiyo design akamwambia anaenda kuona mamake, anaenda ushago kuona mamake ndo akaenda kulala kwa hiyo beshte yake mwanaume.
Yeah.
Ni aje unakaa liar wallahi. Unakaa mtu ana cheat.
No, I'm not a liar.
Anyway, bro tuendelee kusoma messages ama ume give up tusiendelee kusoma?
Ah, mi sija give up, tuendelee bro.
Unafeel aje? Unafeel aje? Naona sitaki ulete shida hapa, tunadai kusafisha ma streets eh. Tukipatikana kucheat tutajua vile tutasolve hii kitu, si ndio?
Yeah.
Lakini pia kama una cheat maze, tuambie tusiendelee kusoma hii kitu juu obviously sitaki jamaa wako aboeke wallahi.
Actually, yes, mi na cheat. Because at first nilisema nampenda but simpendi.
Bro. Ati uliambia nani unampenda? Like uliambia huyu jamaa ama the other guy?
Yeah, this man here. Yeah. Nilimwambia simpendi because niliona yani si msee mpoa kwangu. That's why nilikuwa na mingle mingle tu na yeye kiasi.
So like how long have you been cheating this man?
Like hiyo 2-3 months because niliona ni msee hayuko serious na mimi nilikuwa natafuta msee ako serious anaweza ni help. So nikapata, that's why nilisave mwanaume mwingine sweetheart.
So like umesevaje huyu jamaa?
Nimemsave like nobody.
Hey bro, let me confirm that bro. Let me confirm that. Indeed. Lakini mbona umemsave na ile maji ya kupiga kuni?
'Cause ilibidi tu.
As in like umesave nobody lakini ukaongezea hiyo maji.
Eh, as in ni msee like hayuko ligi yangu.
Hey bro mazi. So like lakini si poa. So it's like umekuwa ukiwa sio jamaa.
Yeah.
Bro.
Yeah.
So si unaona unacheza wrong number bro.
Hapo nimejua.
Hmm?
Yeah, nimejua anipendi kabisa kweli. Alikuwa ananicheza kunidanganya. Yeah.
So after this vile umejua she's playing you on your back, utafanyaje bro?
Bro, mi sitafanya chochote sababu unaelewa na mambo na mapenzi, so mi sitaki ni muhurt. Mi na move on tu.
Like pia ulikuwa na backup ama ni aje? Jibonge bro, wewe ni mwanaume hufai kudanganya. Juu unaona yeye amekatuma open amesema she has been lying you, amekuwa akicheat chini ya maji.
Yeah.
Like kuna backup.
Bro, hiyo ni lazima nikuwe na backup.
Oh my goodness. Ulikuwa unajua kama kuna backup?
No.
So leo ndo umejua.
Yeah.
So it's like you guys nyinyi wote mnadanganyana, si ndio bro?
Yeah.
Like uko na demu mwingine yani.
Yeah bro, mi niko na dem mwingine.
So kati ya huyu demu na huyu mwingine unapenda nani zaidi bro?
Bro, nilikuwa moyo wangu ulikuwanga umeanza kupenda huyo, lakini ikafika mahali nikaanza kuhisia, yani nikawa nina wasiwasi, sielewi.
As in like ulikuwa na feel she's wasting you.
Yeah.
So wala inauma, nasikia vibaya. So like nyinyi wote it's like si mapenzi mlikuwa mnafanya, ni kudanganyana yani. So mimi mazee sitaki mkosane na mko mnajua kama kuna mwenye anacheat mwingine. So mimi nataka niwarudishe mkae pamoja, muendelee kudate, lakini sitaki mdanganyane. I just want to suggest that wache ubo mwingine uko naye mwenye umesave sweetheart, na wewe bro, huyo dem mwingine mwenye umesave honey sijui nini whatever, mwachane naye muendelee na upo pamoja. Juu obviously dem ako mbali ama jamaa ako mbali, huwezi jua kitu anafanya, si ni kweli?
Yeah.
So it's like bro, exchange masimu zenu, kila mtu apea mwingine yake. Bro, atakuachana ude mwingine upende huyu, unaonaje?
Yeah. Bro,
Sitaki ukae na backup, nataka upende huyu peke yake. Ama kwanza acha niulize mwanadada, wewe unaweza acha huyu mwanamume mwingine mwenye save sweetheart upende huyu?
Hapana, siwezi mwacha 'cause inaja gani ni mwache 'cause huyo tumedate na yeye, so nampenda. Yeah. So hata ukiniambia nirudiane na huyu, I don't think so 'cause hata tukirudiana sitakuwa na ile love kwake, nitakuwa bado nafikiria huyu mwanaume mwingine.
Enyewe bro, udem anajibonga yani anasema tu ukweli yenye iko ndani yake bro. Wewe utafanyaje bro after umerealize she's cheating on you?
Bro, mi siwezi fanya chochote kile ila tu kumove on.
So pia uko ready kumove on bro?
Mi niko ready kumove on. Yeah.
Walai, inakaa vibaya, walai inakaa weird. So tutafanyaje hii story? Juu mimi hadi nimeshindwa kuelewa tutaifanyaje walai.
Bro, si unaona sasa leo imefika mwisho sasa. Sasa mwingine aache ule mwingine sasa.
So it's like nikishamaliza hii conversation mnakosana ama bado mtaendelea kutembea pamoja bro?
Bro, tunaachana. Yeah.
We, tukimaliza hii conversation unaonaje, mnaenda pamoja ama mnakosana?
No, tunakosana, kila mtu anaenda kivyake.
So it's like nimewakosanisha na sitaki hivyo walai.
No, hujatukosanisha 'cause okay, mi nimeongea my part. Haina haja nishindange nikimdanganya 'cause najua bado nitakuwa na hurt feelings zake. Yeah.
Saa bro, itakuwaje? Bro, au dem ameenda walai bro na amekuachaje kaa fala bro.
Yeah.
So utafanyaje bro?
Bro, mi tatafuta tu. Mi sasa itabidi sasa ni concentrate na huyo dem mwingine.
Walai hadi mimi nimesikia vibaya bro. Cheki before aende mbali mazi mfuate hivyo uone kama naweza at least mazi mreconcile juu amekataa kukuelewa bro.
Saa, acha nione kama atakubali.
Saa bro, mazi nakaa vibaya. Eish.